Imetimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati, sawia na saa 1 kamili eneo la Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii. Usalama wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu uko mashakani kufuatia maandamano kuzidi kuongezeka kwenye makazi yake mjini Jerusalem. Uganda yatangaza kulegeza masharti ya kudhibiti COVID-19 licha ya maambukizi na vifo vitokanavyo na ugonjwa huo kuzidi kuongezeka.
The places of worship with the following precautions: prayers and fellowships whose numbers do not exceed 70
Nyumba za ibada zinakwenda kufunguliwa kwa kufuata masharti yafuatayo. Wanaokwenda kusali wawe chini ya watu 70 wanaruhusiwa, ila misa za usiku haziruhusiwi.
provided all the other SOPs are safe.
Na uchunguzi wa BBC Africa Eye umebaini ushahidi mpya kuhusiana na utata wa mlipuko wa mwezi Machi mwaka jana uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 20 nchini Nigeria. Lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za dunia unaowasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee.
Nam Skola, habari kuu asubuhi ya leo. Hati zilizovuja zinazohusisha karibu dola trilioni 2 zimefunua jinsi benki zingine kubwa ulimwenguni zimeruhusu wahalifu kuhamisha pesa chafu kote ulimwenguni. Pia zinaonyesha jinsi wanabiashara wa Urusi walio na ushawishi mkubwa wa kisiasa walivyotumia benki ili kuzuia vikwazo ambavyo vilitakiwa kuwazuia kuwekeza pesa zao katika nchi za Magharibi. Mgombea urais wa chama cha Democrat Joe Biden amesema itakuwa matumizi mabaya ya madaraka ikiwa maseneta wa chama cha Republican watathibitisha mteule yoyote wa mahakama kuu ya Marekani atakayetangazwa na Donald Trump kabla ya uchaguzi wa Novemba. Katika hotuba yake huko Philadelphia, amesema maseneta wanapaswa kupoza moto unaoenea nchini humo.
The last thing we need is to add a constitutional crisis that plunges us deeper into the abyss, deeper into the darkness.
Jambo la mwisho tunalohitaji ni kuongeza mgogoro wa kikatiba ambao utatutumbukiza ndani ya shimo, ndani ya giza. Ikiwa tutafuata njia hii, ninatabiri tunasababisha uharibifu usioweza kurekebishwa.
If we go down this path, I predict it will cause irreversible damage.
Maambukizi ambayo rais huyu ameyatoa kwenye demokrasia yetu yanaweza kuwa mabaya. Inatosha, inatosha, inatosha.
Enough.
Lazima tuungane pamoja kama taifa.
Enough. Enough. We must come together as a nation.
Maoni ya Biden yanakuja baada ya Rais Trump kutangaza uamuzi wake wa kujaza kiti kilichoachwa wazi na kifo cha Ruth Bader Ginsburg siku ya Ijumaa. Biden amewataka maseneta wa chama cha Republican kufanya kilicho sawa kikatiba.
Look, I'm not being naive.
Angalia, mimi sio kwamba ni mjinga. Sizungumzi na Rais Trump ambaye atafanya chochote kile anachotaka. Sizungumzi na Mitch McConnell ambaye atafanya kile anachotaka. Ninazungumza na hao wana Republican huko nje, wa Republican wa Seneti ambao wanajua kwa kina kile kinachofaa kwa nchi kikatiba, sio tu kinachofaa chama chao.
Know deep down what is right for the country, consistent with the Constitution, as I state here, Mr. Senator, not just what's best for their party.
Maelfu ya waandamanaji wanaopinga serikali wamefanya maandamano huko Yerusalemu licha ya kuanza kwa vizuizi vya pili vya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona nchini Israel. Waandamanaji wanadai kujiuzulu kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu, wakimshutumu kwa ufisadi na kutoshughulikia vyema janga la korona. Na rais wa Honduras Juan Orlando Hernandez amesema nchi yake inapanga kufungua ubalozi jijini Jerusalem kabla ya mwisho wa mwaka. Huu utakuwa ubalozi wa tatu tu eneo hilo baada ya ule wa Marekani na Guatemala. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Andika tu BBC, acha maoni yako msikilizaji. Mimi ni Skola Kisanga na tafadhali jumuika nami. Tuanzie nchini Israeli ambapo usalama wa waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu uko shakani zaidi sasa baada ya maandamano kuzidi kuongezeka kwenye makazi yake mjini Jerusalem. Maelfu ya watu wamezidi kukusanyika wakipinga mwenendo wa Netanyahu na serikali yake licha ya uwepo wa sharti la kusalia ndani kutokana na virusi vya korona.
Ni maandamano hayo mjini Jerusalem ambapo waandamanaji wanamtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ajiuzulu. Kila wiki kumekuwa kuna maandamano yanayofanyika nje ya makazi ya waziri mkuu huyo kwa karibu miezi mitatu sasa, wakimtuhumu kwa vitendo vya rushwa, lakini pia mipango mibovu ya kukabiliana na janga la korona. Mmoja wa waandamanaji hao, Ariel Baka, anasema kwamba sharti la kusalia ndani lililowekwa na serikali kwa mara ya pili hadhani kwamba linahusiana na janga la korona.
The lockdown right now has nothing to do with health or protecting people.
Sharti la kusalia ndani kwa sasa halina uhusiano wowote na suala la afya ama kuwalinda watu na korona.
I think it's only from
Nafikiri ni mbinu tu na sababu binafsi za Netanyahu kuweza kukwepa mashitaka.
protecting the people. I think it's only from Netanyahu personal reasons to escape his trial.
Waandamanaji wameendelea kuruhusiwa kuandamana kwa kufuata taratibu za kisheria, wakipaswa kujikusanya kwa makundi madogo madogo yasiyozidi watu 20. Vyombo vya habari vya ndani nchini Israel vinasema mtu mmoja amekamatwa baada ya kuendesha gari kwa kasi kuelekea walipo waandamanaji kwa lengo la kuwatawanya, lakini hata hivyo haijafahamika madhara zaidi yaliyotokana na tukio hilo. Hatimaye rais wa Uganda Yoweri Museveni amelegeza masharti ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 licha ya maambukizi ya ugonjwa huo kuongezeka na kufikia 6287 huku vifo vikifikia 63. Rais Museveni ametangaza kulegeza kwa masharti hasa kufunguliwa kwa shule, nyumba za ibada na viwanja vya ndege kupitia televisheni ya taifa siku ya Jumapili, kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena.
Miongoni mwa masharti aliyolegeza ni kufungua shule ambazo zilifungwa tangu tarehe 20 mwezi wa Machi mwaka huu, lakini sio wanafunzi wote watakaorudi shuleni tarehe 15 mwezi wa Oktoba kama anavyoelezea.
We have decided to reopen schools for the candidate classes P7, S4, S6, finalists in tertiary colleges, and finalists in universities.
Ya kwanza, nimeamua kufungua shule kwa watahiniwa wa darasa la saba, kidato cha nne, kidato cha sita na wenye mwaka wa mwisho katika vyuo vikuu na vyuo vya ufundi na biashara. Nimefanya hivyo kwa sababu idadi yao sio kubwa katika sehemu zao za masomo.
Why? A much smaller number compared to the total enrollment in these centers.
Rais Museveni pia amefungua uwanja wa kimataifa wa Entebbe pamoja na mipaka ya nchi kavu na maji, huku michezo ikifunguliwa, lakini masharti ya kutokuwa na washabiki uwanjani. Kilio cha viongozi wa dini safari hii kimepewa ufumbuzi, ingawa ni kwa masharti ya idadi ndogo ya waumini katika makanisa na misikiti.
The places of worship should open the following precautions: prayers and fellowship whose numbers do not exceed 70, by observing all the other SOPs.
Nyumba za ibada zinakwenda kufunguliwa kwa kufuata masharti yafuatayo. Wanaokwenda kusali wawe chini ya watu 70 wanaruhusiwa, ila misa za usiku haziruhusiwi.
We think these ones are safe.
Zuio la kutembea usiku kuanzia saa 3 za usiku hadi saa 12:30 itaendelea, huku wanywaji pombe na sehemu zingine za starehe wataendelea kusubiri. Hotuba ya Rais Museveni imekuja wakati jengo kuu la utawala katika chuo kikuu cha Makerere limeteketea moto jana. Daktari Jingo ni mwadhiri wa chuo kikuu cha Makerere.
Ni jengo ambalo ni jengo la utawala ambapo ndo kuna ofisi za makamu mkuu wa chuo, yaani wale viongozi wakubwa wakubwa wote wa chuo wamo humo.
Tayari jeshi la polisi limeanza upelelezi kujua chanzo cha moto huo.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Taifa la Tanzania linatazamiwa kufanya uchaguzi wake mkuu wenye kuhusisha madiwani, wabunge na rais ifikapo Oktoba 28 mwaka huu. Ni uchaguzi wa Tanzania bara na visiwani. Hata hivyo, kila mpiga kura atatakiwa kuwa na kitambulisho ili kumwezesha kushiriki haki yake ya kimsingi ya kupiga kura. Lakini visiwani Zanzibar, swala la vitambulisho vya mpiga kura limekuwa tata. Mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar, Thabit Faina, amezungumza na mwandishi wa BBC Abubakar Famau, na kwanza amemuuliza kuhusu malalamiko ya baadhi ya wananchi kwamba mpaka sasa hawajapata vitambulisho hivyo.
Sijapokea taarifa moja kwa moja kwamba kuna wananchi ambao hawajapata vitambulisho vya kupiga kura, lakini ninachokisema mimi, kama kuna mwananchi yote ambaye hakupata kitambulisho cha kupiga kura katika ngazi ya shehia wakati ule, anapaswa kuja katika ofisi zetu za wilaya na kitambulisho hicho atakikuta. Akikosa ofisi ya wilaya, tunamuomba aje kwa ofisi ya mkurugenzi, kitambulisho chake atakipata kwa muda huu ambao atakaofika. Vitambulisho vyote vya kupiga kura vipo, na hadi sasa tunatoa wito kwa wananchi, kuna vitambulisho viko wilayani, hadi sasa wananchi wenyewe hawajafika kwenda kuvichukua.
Na nyinyi labda mmetumia njia gani za kutoa hamasa, pengine kutoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba wamekwenda kuchukua vitambulisho vyao?
Kwa upande wetu, kwa yote ambaye amekosa katika shehia yake, tunamshauri aje katika ofisi zetu za wilaya kabla siku ya uchaguzi yenyewe Kufika.
Tunaona uchaguzi wa mwaka huu unafanyika kukiwa na mabadiliko makubwa sana. Badala ya kwenda siku moja kufanya uchaguzi, watu watakwenda siku mbili. Labda ufafanuzi, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini siku mbili?
Haya ni mabadiliko ya sheria inayotumika sasa ni sheria namba 4 ya mwaka 2018 ambayo imeipa uwezo Tume ya Uchaguzi kuendesha uchaguzi siku mbili tofauti, na siku ya kwanza watapiga watu ambao wametajwa kwa mujibu wa sheria kifungu namba 82 mabano 1 mabano 2, lakini siku ya pili watapiga wananchi wote ambao wamebakia, na zoezi hili litaendeshwa kwa uwazi zaidi. Mawakala watakuwepo. Si geni kwa sababu ya wingi wa watu, ni kuitanua demokrasia na kutokumnyima fursa mtu ambaye anapata vikwazo vya kwenda kushiriki kupiga kura, hali ya kuwa tayari umeshamwandikisha, yumo ndani ya daftari. Ina maana Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar baada ya mabadiliko hayo imeipa fursa sasa wale wote ambao vyombo vya ulinzi na usalama, lakini watendaji wa Tume ya Uchaguzi wapige kura siku moja kabla.
Mkurugenzi wa uchaguzi visiwani Zanzibar Thabit Faina, kama alipozungumza na mwenzangu Abubakar Famau. Ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, matangazo yanakujia moja kwa moja na una nafasi ya kuandika maoni yako msikilizaji, kama alivyoandika Samuel Malaja, anasema Waganda watumie nafasi ambayo Museveni ametoa kwa ajili ya wananchi wote. Philbert Jonathan Kenshambi Nshamba, Muleba, Tanzania, ugonjwa wa COVID-19 bado ni kizungumkuti, raia wa Israeli wazingatie tahadhari, wala wasidharau. Wanazungumzia maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Asante kwa Balozi Motanya, anatusikiliza vizuri kabisa. Shukran kwa kuweza kuamka pamoja nasi kutoka Sengerema, Mwanza, Tanzania. Wananchi wanapaswa kusikiliza nasaha za wahudumu wa afya ili kukabiliana na janga la korona. Mashaka Subi Mkonole ametuandikia pia maoni yake kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Mohamed Katudu naye ameandika, lakini pia Amon Chakushemeire kutoka Chato, Tanzania, ongera Rais Museveni kwa kulegeza masharti ili kulegeza maisha ya kawaida kwa raia wako. Unaweza kutuandikia pia, lakini kumbuka matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa internet bbcswahili.com. Kulia kwangu Jumatatu tulivu, mwanamichezo huyu hapa bwana anasema jana Simba walibahatisha, si maneno yangu. Yusuf Mazim, karibu.
Wanataka visa tu. Tuache. Mimi naomba nianze na ligi kuu ya Uingereza ambapo kocha wa Chelsea Frank Lampard amemkingia kifua mlinda mlango wake Kepa baada ya kipa huyo kufanya makosa mengine ambayo yameigharimu timu yake dhidi ya Liverpool. Makosa ya Kepa yamemzadia Sadio Mane na kufanya Chelsea kupigwa 2-0 dhidi ya Liverpool hapo jana. Hujashuhudia mchezo eh?
Sikutazama mechi.
Haya bwana. Wiki iliyopita pia dhidi ya Brighton, Kepa alifanya kosa lingine ambalo makosa ambayo Lampard anaona kwamba ni ya kawaida tu katika mchezo wa soka. Hata hivyo, pamoja na kupoteza mchezo wa jana, Chelsea anasema kwamba Lampard anatamani kuirejesha timu yake kileleni kama ilivyo kawaida.
We're trying to improve and trying to close that gap. Both squads, both coaches, both clubs and fan bases are very driven to try and win, and that's what the Premier League is all about.
Ligi hiyo leo inaendelea kwa michezo miwili. Aston Villa ya nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta itajiuliza kwa Sheffield United pale Villa Park, lakini Manchester City itasafiri kuwafuata Wolverhampton katika eneo la West Midlands. Ni mechi ambayo huenda ikashuhudia matokeo ya ajabu.
Sasa mtu jana aliniambia leo kuna mechi ya kibabe kweli. Nikamwambia kwani nani na nani? Akaniambia Liverpool wacheza Chelsea bwana.
Ilikuwa jana hiyo.
Ilikuwa ya kibabe kweli jana.
Haya bwana, katika usajili Wolves wako katika mazungumzo na Barcelona kuhusu uhamisho wa beki wa kulia wa Kireno Nelson Semedo. Semedo ni miongoni mwa wachezaji ambao wako sokoni Barcelona inayosaka fedha ya kuanza kujenga upya kikosi chake, na ikielezwa kwamba huenda ikawagharimu Wolves mpaka pauni za Kiingereza milioni 30 kuweza kupata saini ya mshambuliaji huyo. Kocha wa Wolves Nuno Espirito Santo anahaa kuziba nafasi ya Matt Doherty aliyetimkia Spurs ikiwa inayo fedha pia ya kutosha baada ya kumpiga bei nyota wake Diogo Jota kwenda Liverpool kwa pauni za Kiingereza milioni 41. Hivyo anamtaka, nimesema mshambuliaji ni beki Semedo kutoka Barcelona kuweza kukava hiyo nafasi. Kiungo wa Chile Arturo Vidal yeye anafanya vipimo vya afya hii leo kabla ya kuweza kukamilisha uhamisho wake kuelekea Barcelona akitokea Inter Milan. Wakati huo Arsenal, kocha wake Mikel Arteta anasema kwamba klabu hiyo haiko kwenye mazungumzo na Alexander Lacazette kuhusu mkataba mpya. Mshambuliaji huyo Mfaransa ambaye ana miaka takriban 29 amebakiza miaka miwili tu ya mkataba wake na klabu hiyo. Lakini nikiacha taarifa hizo kwenye upande wa tenis sasa, michuano ya wazi ya Ufaransa Wachezaji takribani watano wamelazimika kujiondoa kwenye michuano hiyo baada ya wawili kati ya hao kubainika kwamba wana virusi vya korona. Mbali na hao, yuko pia kocha mmoja ambaye amekutwa na virusi vya korona, na jumla vipimo takriban 900 vya korona vimefanywa kwa makocha, wachezaji, wafanyakazi na wasaidizi na viongozi mbalimbali na kuweza kubaini hao kwamba wana maambukizi ya korona. Michezo ya awali ya kufuzu michuano hiyo ilikuwa inapangwa kufanyika hii leo. Kuna wasiwasi itafanyika ama la, kwa sababu kuna matokeo mengine leo pia yanatolewa ya virusi vya korona.
Mbona ni kwa hili la biashara na Simba ya Tanzania umelifumbia macho kabisa.
Naomba nisiguse.
Asante Yusuf Mazimu. Matangazo haya ni Amka na BBC, msikilizaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo ni pamoja na usalama wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu huko shakani kufuatia maandamano kuzidi kuongezeka kwenye makazi yake mjini Jerusalem. Uganda yatangaza kulegeza masharti ya kudhibiti COVID-19 licha ya maambukizi na vifo vinavyotokana na ugonjwa huo kuongezeka. Na uchunguzi wa BBC Africa Eye umebaini ushahidi mpya kuhusiana na utata wa mlipuko wa mwezi Machi mwaka jana uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 20 nchini Nigeria. Hii ni BBC. Unaendelea kupokea matangazo haya kupitia redio wa shirika wetu Radio 1 na Radio Free Africa nchini Tanzania, na huko nchini Uganda ni kupitia Nile FM, na tayari imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati, sawia na saa 1 na dakika 16 eneo la Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Uchunguzi wa BBC Africa Eye umebaini ushahidi mpya kuhusiana na utata uliopo kuhusu taarifa za chanzo cha mlipuko wa mwezi Machi mwaka uliopita zilizotolewa na serikali nchini Nigeria. Mlipuko huo uliua watu 23 na kuteketeza shule moja ya wasichana. Taarifa ya mwandishi wa BBC Maen Jones inawasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo.
Shirika hilo la kitaifa linalohusika na rasilimali ya mafuta nchini Nigeria limekuwa likishikilia msimamo huu kwamba mkasa huo wa mlipuko uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 20 ulitokea baada ya lori kugonga mitungi ya gesi karibu na kituo chake, sehemu ambayo pia kulikuwa na bomba la mafuta. Hata hivyo, ushahidi wa video uliopatikana na kitengo cha BBC Africa Eye umeonyesha wazi kuwa kabla ya mlipuko huo kutokea, kulikuwa na bomba lililokuwa likivujisha gesi ambayo ilikuwa ikitiririka kama maji. BBC ilipata ushahidi pia kuwa lori lililokuwa limesheheni mizigo lilisimamishwa juu ya bomba hilo la mafuta bila ya dereva kujua. Lakini baada ya utelekezaji wa miaka mingi, mvua ilisomba ardhi lilipozikwa na bomba hilo kubaki wazi, hivyo kusababisha hatari hiyo. Mhandisi Dr. Ambisisi Ambituni anasema amekuwa akionya kuhusu hatari hiyo kwa muda mrefu.
It was designed to last for only 25 years. Now, the pipeline has been in existence for way over the lifespan of the pipeline.
Yametengenezwa kwa kudumu miaka 25 tu, lakini sasa mabomba haya ya mafuta yamekuwepo kwa zaidi ya muda huo.
Now, if you merge all these things together, what you have is a recipe for disaster.
Ukijumlisha mambo haya ni janga. Mabomba yamekwisha muda wake, mfuniko umemomonyoka, halafu lori likanyage katika mazingira haya.
A pipeline that is weakened in terms of its integrity, a cover of the pipeline, and a truck driving on such an environment.
Kwa upande wake, shirika hilo Nigerian National Petroleum Corporation linasema limekuwa likizingatia sheria na taratibu zote za kiusalama zinazoambatana na kazi ya rasilimali hiyo ya mafuta, huku wakikana vikali kwamba mafuta na gesi ilivuja na kusababisha maafa hayo.
Ni taarifa yake Maen Jones kama ilivyowasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo. Mwanasheria mkuu wa Ethiopia amewafungulia mashtaka watu 24 kwa tuhuma za ugaidi kufuatia vurugu zilizotokea mwezi Juni na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Miongoni mwao ni pamoja na mwanasiasa maarufu wa upinzani kutoka jamii ya Waoromo. Maelfu ya watu walikamatwa kufuatia ghasia za kikabila yaliyosababishwa na kifo cha mwimbaji maarufu wa Kioromo Hachalu Hundessa. Taarifa ya mhariri wa Afrika Will Rose inasomwa na Halima Nyanza.
Watu hao 24 wanaoshtakiwa kwa tuhuma za ugaidi wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Makundi ya haki za binadamu yamekosoa hatua ya kucheleweshwa kufikishwa mahakamani kwa washtakiwa hao. Hata hivyo, hatua ya kufikishwa kwao mahakamani inaweza kuchochea maandamano zaidi, hususan kushtakiwa pia kwa mwanahabari nguli aliyegeuka kuwa mwanasiasa wa upinzani Jawar Mohammed mwenye wafuasi wengi vijana wa Kioromo. Mwanasheria wake ametupilia mbali mashtaka yaliyopo kwa kusema kuwa hayana msingi wowote. Wakosoaji wanamtuhumu waziri mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed kwa kuwakamata wapinzani wake. Hata hivyo, mwenyewe ameelezea wapinzani wake kuwa wamekuwa wakinufaika na hali ya chuki na mgawanyiko wa makabila na dini uliopo.
Ni Halima Nyanza akiwasilisha taarifa ya mhariri wa Africa Will Rose, ambapo hii ndio ambayo inatupeleka kwenda kuangazia zaidi tuhuma hizi ambazo zimekuwa zikielekezwa waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kwamba amekuwa akiwanyima wapinzani wake haki na uhuru. Lakini katika maoni yake yeye anasema kama ulivyosikia katika taarifa ya Halima Nyanza kwamba wao wanavuna kile ambacho wamekuwa kikipanda. Lakini swali kubwa ni je, ni kwa namna gani mapigano yataweza kukomeshwa na hizi vurugu na uhuru kupatikana huko nchini Ethiopia? Na moja kwa moja kuliangazia hili basi, kutoka Nairobi nchini Kenya tunaye mchungaji Anton Musembi. Habari za asubuhi, habari za hapo Nairobi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, hamjambo?
Tuko salama. Tafadhali karibu katika matangazo ya Amka na BBC.
Asante, shukran. Nashukuru Mwenyezi Mungu na asante sana kwa kazi nzuri.
Shukran. Asante. Tunaungana pia na Goodluck Ngingo, yeye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa. Ngingo, tafadhali karibu na habari za asubuhi.
Salama, asante sana.
Labda tu mchungaji Musembi, nianze na wewe. Umeweza kusikia hii taarifa ambayo hii leo wapo ambao watafikishwa mahakamani, akiwemo mmoja kati ya wale wanasiasa ama wapinzani ambao ni tajika kule nchini Ethiopia, ambapo mwanasheria mkuu wa Ethiopia amewafungulia mashtaka. Hii inaleta picha gani? Labda tuanzie hapo tafadhali.
Kwanza haki ni vyema iweze kupatikana, lakini vyema pia tukasema kwamba swala la ukabila ni shida na ni tatizo ambayo imekithiri katika mataifa ya Afrika. Viongozi ambao hawana sera wanapotuuzia ukabila, wanapotuuzia dini, wanapokuwa hawana mambo ambao sera ambazo wanaweza kuuzia wananchi, wanatugawanya katika misingi ya kikabila, na ni makosa. Na sio huko peke yake, mataifa mengi yamekuwa inaonekana kwamba kila kabila linatakikana liwe katika uongozi. Kwa hivyo hata watu wa vyombo wanafanya makosa, watangazaji na hata vyombo vya habari wanaposema kiongozi huyu kabila lake lina takriban watu idadi hii, hiyo inazidi kutugawanya zaidi.
Sasa ni namna gani unadhani haya mambo yanaweza kutenganishwa, masuala ya dini, ukabila pamoja na serikali za mataifa mengi Afrika? Mchungaji Musembi.
Viongozi wauze sera, viongozi wauze sera. Nitarudia tena, ukabila. Kiongozi, unaposema kiongozi wangu sababu ni kabila hili ako katika uongozi, atakusaidia vipi? Atakufaa vipi? Viongozi ni sera, kwa sababu mkabila siku zote atabakia kwa mkabila. Yeye anaongozwa na kwamba sisi kabila letu lina idadi hili, lakini viongozi kazi yao ni kuunganisha wananchi, sio kugawanya wananchi, maana wananchi watapigana.
Sawa sawa. Sawa, nitarudi tena kwako, lakini acha niende kwake Goodluck Ngingo. Labda tu unaweza kutuambia siasa za Ethiopia zimekuwa ni siasa za namna gani? Maana mengi yamekuwa yakiripotiwa na unasikia pia swala la ukabila kama anavyosema hapo mchungaji Musembi. Ngingo.
Naam, kwa Ethiopia siasa za makabila ndo zimekuwa namna siasa ambazo zimekuwa zikiendeshwa zaidi, kwa sababu utakumbuka kwamba na chimbuko la hizi siasa za makabila zilianza 91 baada ya kuondolewa aliyekuwa rais wa Ethiopia kwa mapinduzi Haile Mariam, na makundi makabila yale makubwa manne ambayo ikiwemo Waoromo, Wamhara pamoja na Watigria pamoja na Wasomalia wengine wa maeneo ya kusini. Vile vyama vyao vya kupigana na kutaka kumwondoa Haile Mariam vikaungana na kuunda muundo ambao ukasababisha utawala ambao ulioko sasa, kwa sababu Ethiopia kuna utawala wa majimbo ambao unazingatia ukubwa wa makabila, lakini wenyewe Ethiopia na zaidi ya makabila 80. Sasa ile changamoto ya kuleta utawala wa majimbo unaozingatia makabila ndio imekuwa tatizo kubwa sana kwenye siasa za Ethiopia. Wakati mwingine imekuwa chanzo cha vurugu na wakati mwingine pia imekuwa chanzo cha maandamano ambayo tunayaona, na maandamano pia ambayo hata yaliweza kumpelekea kuingia madarakani Ahmed, kwa sababu yeye kabila lake la Oromo walikuwa wanaandamana sana kwa sababu ya kuonekana ya kwamba wana uwakilishi mchache kwenye serikali ya Ethiopia. Lakini hata wapinzani wengine ni yale makabila pia ambayo hayako kwenye mfumo wa utawala wa Ethiopia. Kwa unaona kabisa kwamba tatizo kubwa zaidi ni namna ambavyo mfumo wenyewe wa uendeshaji umejijenga zaidi kikabila, kwa sababu hata sasa huyu Ahmed kwenye chama ambacho ama muungano wa vyama wanaongoza kwamba ni muungano wa makabila makubwa manne ambayo yana idadi kubwa ya watu nchini Ethiopia, na hata vuguvugu ambazo zinaendelea Wakati fulani ni kwa sababu baadhi ya wa Oromo wanafanya vurugu zaidi kuhusu Wamahara ambao wenyewe wako kwa idadi kubwa zaidi Addis Ababa ukilinganisha na Waoromo ambao wanaona Addis Ababa ni mji wa kwao, kwa sababu uko kwenye eneo lao la kikanda ambalo wanatakiwa watawale kikabila. Kwa hiyo unaona mivutano zaidi ya kikabila na namna ambavyo inakuwa na wakilishi kwenye serikali ndio imekuwa changamoto kubwa zaidi.
Mbali na mivutano ya kikabila, Goodluck Ngingo, ni kweli kwamba kuna namna watu hawapo huru nchini Ethiopia, hasa kwenye kukosoa serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed? Waonaje hapa?
Ukitazama watu wako huru, ukosoaji unaendelea, isipokuwa tu sasa changamoto inakuja kwa sababu yale makabila mengine nje ya makabila makubwa, mathalan kwenye utawala kama ambavyo tumesema kwamba Wasomali ambao na wenyewe idadi yao imeendelea kuwa kubwa, kuna wakati waliondolewa kwenye maeneo ya Waoromo kuamini ya kwamba wenyewe hawastahili kuwa kwenye maeneo. Sasa hao na wenyewe wameanza kuwa na hizi vurugu za kutaka na wenyewe waweze kutambuliwa kwenye serikali za Ethiopia na kuweza kupewa nafasi maalum kama ambayo makabila mengine yamekuwepo, na hasa pia hata katika fursa za kiuchumi. Lakini wamekuwa wakikosoa, isipokuwa sasa hawa ambao tunaona wakati fulani wakifikishwa mahakamani ni wale ambao unaweza kukumbuka, kwa mfano kwenye baadhi ya majimbo hata viongozi pia waliweza kuuawa na baadhi ya watu ambao walikuwa wakipinga utawala wa Rais Ahmed. Lakini amejaribu katika namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anaweza ku accommodate wote kwenye serikali yao, kwa sababu unaweza kukumbuka kwamba alivyoingia tu madarakani, kitu cha kwanza alijaribu kutafuta amani na Eritrea ambayo pia aliweza kumpa tuzo ile ya Nobel, lakini pia amejitahidi kwa namna kubwa sana kujaribu kutatua ile migogoro ambayo iliyopo, ingawaje kama kiongozi wakati fulani hawezi kuitatua yote, lakini amekuwa akijitahidi kuweza kuwasikiliza wale wapinzani wake.
Anton Musembi, ukiangalia wanasiasa wa upinzani kina Jawar Mohamed, Bekele Gerba ambao wanashikiliwa na tumesikia watafikishwa mahakamani kutoka jamii ya Oromo, lakini pia mapema mwezi huu kuna mwanasiasa mwingine Eskinder Nega alishtakiwa kwa makosa yanayohusiana na masuala ya ugaidi. Unadhani hii kuna wakati pia inachangia kuendelea kwa vurugu kila inapoitwa leo nchini Ethiopia?
Unajua, ni lazima itachochea furugu, kwa sababu huyu mtu tayari ashagawanya nia za wananchi, na wao wanaona dhuluma, na hata kama kuna haki kulingana na kikatiba, kulingana na hata uongozi, inakuwa watu wake wanaona sisi tunadhulumiwa, kabila letu linadhulumiwa, na hivyo ni vyema basi sisi tukawa katika kipao mbele, vyombo vya habari na hata viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa, tuweze kuunganisha wananchi pamoja, tuweze kuuza sera ambazo zitaleta watu pamoja. Maana tukigawanya watu kikabila, tukimaliza kabila tutaenda sasa, tutaanza kuwagawanya katika misingi ya kidini. Tukimaliza dini tutawagawanya zaidi katika misingi ya clan, ile tunaita clan. Na tumeona shida ambazo zimetukia katika mataifa ya Afrika, tukianzia hapa Nairobi, hata tukienda nchi zingine Rwanda, tumeona matatizo ambayo yametukia sababu ya ukabila.
Shukrani sana Mchungaji Anthony Msembi. Wacha nimalize na wewe Goodluck Ngingo, unadhani nini hasa inaweza kuwa walau suluhu ya kupunguza ama kumaliza kabisa mapigano na vurugu ambazo zimekuwa zikiendelea kila wakati nchini Ethiopia na watu wamekuwa wakipoteza maisha yao?
Kwa Ethiopia lazima wabadilishe mfumo hasa wa kiutawala, kwa sababu kama ambavyo tumesema kwamba vurugu kubwa ambazo tunaziona sasa, hata baadhi ya watu ambao wanatokana na kabila ambalo waziri mkuu anatoka, ni hasa katika namna ya udhibiti wa mji wa Addis Ababa, kwa kuamini ya kwamba wao wanapaswa kupewa kipaumbele katika mambo yoyote ambayo yanahusiana na uendelezaji ama umiliki ama fursa za kiuchumi za Addis Ababa. Lakini ukiangalia kwa idadi ya watu walioko wengi ni Wamahara ambao wenyewe kimsingi kwa makubaliano yao ya 91 wanaonekana hawana haki ya kuwepo Addis Ababa. Sasa ni lazima abadilishe mfumo, na mfumo pia unatakiwa uwe kutoka ndani ya muungano wenyewe wa chama tawala ambacho kinatawala sasa, kwa sababu na chenyewe ni muunganiko wa vyama ambavyo vinatokana na makabila makubwa manne. Kwa hiyo ni lazima aendeleze juhudi za kujaribu kuwaunganisha Ethiopia wote na kuwafanya kuwa sehemu sasa ya utawala wa Ethiopia, akiunganisha makabila hayo ambayo tumesema yako zaidi ya 80, baada tu ya kuangalia haya makabila makubwa manne.
Shukran.
Hiyo inaweza kuwa suluhu sasa ya kudumu kwa amani ya Ethiopia.
Asante sana. Shukrani sana. Ni Goodluck Ngingo, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Tanzania, pamoja naye mchungaji Anthony Musembi kutoka kule Nairobi nchini Kenya, tukiangalia kwa pamoja kuhusiana na namna ambavyo kumekuwa kuna shutuma dhidi ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kushutumiwa kunyima haki wapinzani wake. Na ndio tamati ya Amka na BBC, msikilizaji, asubuhi ya leo. Msimamizi wa matangazo haya amekuwa ni Yusuf Mazimu, fundi mitambo Peter Mfalila, pale Nairobi ni Winnie Njeri, kwa niaba ya mwenzangu Phyllis Mwatee, mimi naitwa Skola Kisanga. Tafadhali usiache kuendelea kufuatilia kurasa zetu za BBC Swahili pamoja na kusikiliza matangazo ya Dira Dunia jioni ya leo. Kwa heri kwa sasa.